Viongozi wote na wajumbe, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naam, majina yangu ni ISSACK ARON ISSACK, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo. Toka jana tuko pamoja, siku zote tuko pamoja toka mlivyonichagua. Na washukuruni sana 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 kwa kuja. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza siku ya leo tuweze kuwepo mahali hapa tukiwa wazima wa afya tele pamoja na uchovu, lakini wenye kuwa na furaha na amani. Najua tumechoka sana, lakini sisi vijana tujipe moyo, stili bado safari ni ndefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafurahi sana kuwaona vijana mmeitika kwa wingi, mmeitika kwa umoja wenu, mmekuja kutuunga mkono kamati ya utekelezaji ngazi ya wilaya, mkitambua kabisa kwamba sisi ndio dira na sisi ndio viongozi wenzenu ambao tumepewa jukumu la kuweza kuivusha jumuiya ya vijana, tukiwa na safari ya kwenda kuwa viongozi wa chama na serikali. Niwashukuru sana kwa utulivu, niwashukuru sana kwa usikivu na kwa umoja toka jana mpaka leo. Niwapongeze kwa kushiriki zoezi la jogging ambalo limeenda kwa jina la Kimbia na Mama Samia 2025. Tunaanza kukimbia na Mama Samia leo tukiwa na maana kwamba tumehakikishia kwamba tunapata vijiji vyote, tunapata vitongoji vyote na tunapata mitaa yote, tunahakikisha inakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo. Tumeingia kwenye nafasi hizi za uongozi Jumuiya ya Umoja Vijana, tumekuta vitongoji vyote ni vya CCM, vijiji vyote ni vya CCM, mitaa yote ni ya CCM, kata zote ni za CCM, pamoja na jimbo ni la CCM. Tutatia aibu kama kuna kijiji kitapotea mikononi mwetu, kama kutakuwa na kitongoji kitapotea mikononi mwetu, kama kutakuwa na kata itapotea mikononi mwetu, lakini jimbo kama tutalipoteza mikononi mwetu tutakuwa tumetia aibu sana. Tukawe mstari wa mbele kupambana kuelimisha Watanzania wenzetu walioko kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye matawi yetu na kwenye jimbo letu kwa pamoja. Tuelimishe, tuambie matunda ya Chama cha Mapinduzi, tuambie misingi ya Chama cha Mapinduzi, na mwisho tuambie ni yapi Chama cha Mapinduzi kimeyafanya yenye kuwa na manufaa kwetu na yanatufanya leo tunakuwa hapa pamoja. Maana jambo la msingi kabisa ni amani tulionayo na umoja wa kitaifa tulionao. Tanzania ni kimbilio la nchi zote zinazopata changamoto. Unaona Kongo wanapata changamoto wanakimbilia Tanzania, wanajua amani ipo. Unaona Burundi wanapigana kila kukicha, wanakimbilia Tanzania, wanaona amani ipo. Tuna Wanyarwanda hapo jirani, amani hakuna, wanakimbilia kwetu. Tafasiri yake kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa kuhakikisha amani na umoja wa kitaifa unaendelea. Tukiupoteza tutalaumiwa na tutalaaniwa sisi vijana ambao sasa tumelibeba jukumu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwepo na tuitunze amani hii ambayo itakuja kuzaa matunda kwa vizazi vyetu. Wazee wetu wataishi kwa amani, mama zetu na watoto wataishi kwa amani, kwa sababu tumewahakikishia usalama, kwa sababu tumekilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajipa deni kama tulivyosema kwamba tunakimbia na Mama Samia mwaka 2025. Twendeni tukaonyeshe umma wa Tanzania, twendeni tukaonyeshe Waafrika, tukaionyeshe dunia kwamba Watanzania tumeamua tunaenda kumchagua Mama Samia, tuonyeshe kwamba kazi aliyoifanya tunaitambua na tunatambua mchango wa kile alichokionyesha mpaka kuilinda amani ya nchi hii ikiendelea hadi leo tunavyoona. Na ndio maana tunasimama leo tukimpongeza Mama Samia aendelee kupiga mwingi, na sisi vijana tupo nyuma yake, tutahakikisha anaendelea kuwepo. Lakini hata kwenye eneo la michezo, sisi ni vijana, tunajua kwamba ili tuweze kuwa pamoja tunahitaji sana kushiriki kwenye michezo. Mheshimiwa mbunge ameweza kutushika toka anaingia, ni mwaka mmoja tu ambao hakuweka ligi, lakini miaka mingine yote ameweka ligi. Amekuwa akibadilisha utaratibu ili kuweza kuwafikia vijana kwenye kata zetu na kwenye maeneo yetu. Nadhani wote tuliona msimu uliopita tumecheza mpira kwenye kila kata, tumecheza mpira kwenye kila kijiji.
Tukishindana sisi wenyewe ili mwisho wa siku tupate zawadi kutoka Mheshimiwa mbunge, na tumezipata. Kuna waliopata jezi, kuna waliopata mipira, kuna waliopata hata fedha. Hatuwezi tukasema kwamba wabunge wengine hawakuweza kufanya, walifanya sana, lakini Mheshimiwa mbunge Injinia Ezra Chiolesa akavunja rekodi kwenye engo hiyo. Lakini hakuishia hapo tu, kwetu sisi vijana ameendelea kutugusa. Ametugusa hata kwenye engo ya mziki. Jana nilijaribu kuimba pale, nikawaambia mimi nilikuwa siimbi, lakini baada ya yeye kutangaza mashindano nilijaribu, ndio kile tulichokifanya hata jana pale tuliimba. Lakini wapo vijana mpaka leo wanashindana. Kuna zawadi ambazo Mheshimiwa mbunge kaziweka, yapo pikipiki na fedha. Atakayeshinda atapata zawadi ile, itaweza kumsaidia kujikwamua na shughuli mbalimbali atakaweza kuzifanya. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ni kwa mapenzi makubwa na malengo makubwa kwa kutumulika sisi vijana, kuona kwamba ni namna gani aweze kutugusa. Lakini pia sio hivyo tu, tuwashukuru pia waheshimiwa madiwani wa kata zote wakiongozwa na diwani mwenyeji Mheshimiwa Philbert Rubula. Kazi kubwa sana. Tukimtolea mfano kama diwani mwenyeji, tunaona Kabindi inavyokimbia, miradi ya maji inaonekana kila sehemu, shule zinajengwa kila mahali. Si kwa sababu shule zinahitajika Kabindi tu, hapana. Kuna maeneo mengi sana yanahitaji shule. Kila kata inahitaji shule, lakini uwezo wako kupambanua mambo na kuzungumza na kujenga hoja ndio utakuja kujengewa shule, ndio utakuja kupata miradi mingi. Kazi hiyo Mheshimiwa Rubula anaifanya. Ushindani katika hoja anaumudu ndani ya baraza la madiwani, ndio maana Kabindi inakimbia.